Nataka kuongelea mada mawili, hizo zingine. Majina naitwa Edwin Mukabana. Ya kwanza nataka kushikanisha hii ya ugavana ya Nairobi na pamoja na okay, wacha ni deal na ya ugavana ya Nairobi kwanza. Gavana ya Nairobi, mimi kwa upande wangu bado ninaomboleza kifo cha mzee Raila Amolo Odinga.
Baba, pole sana.
Na kwa hiyo hali Raila hakuwa mjinga wakati wa MCS walitaka kuimpeach Sakaja akamrudisha. Ndio muona alirudisha Sakaja, alikuwa ameona kitu kwa Sakaja. Wakati huo alikuwa anajua kwamba kuna Babu, kuna Kagure, kuna nani na kuna wengine. Lakini aliangalia na akasema kwamba Sakaja afanye nini? Aendelee. So baba alitupatia mwelekeo na akasema kwamba Sakaja aendelee. Na hata wakati alikuwa anaenda AU, nakumbuka aliulizwa na akawaambia kwamba Sakaja ongoza Nairobi. Na pia huwa tunasema kwamba yule amelia na wewe unalia na yeye. Sakaja alionyesha picha mzuri wakati alisimama na sisi wakati tulikuwa tukiomboleza Raila Amolo Odinga. Kuna wengine walikuwa wanasimama juu ya gari wakishangilia. Wakati wowote ukiwa na msiba na mtu atoke juu ya gari kuonyesha dakika kama 5 6 akiwa amesimama tu juu ya gari akifanya hivi, hata asipoongea, hiyo ni ishara ya kushangilia kwamba yule amekufa alikuwa ananizuia kitu na sasa nimefaulu. So kuna wale walikuwa walisimama juu ya gari hata kama wasipoongea, walionyesha wazi kwamba they are celebrating the death of Raila Amolo Odinga. Nadhani tunawajua. Nikienda kwa Miguna Miguna, story ya Miguna Miguna sitaki kuongea mingi kwa sababu Miguna Miguna tunamuelewa. Ni mtu pride imemjaa. So yeye akisema anataka kusimama president, labda asimame huko kwa hiyo nchi Canada. Kwa sababu yeye akona nafasi pia ya kusimama wapi? Canada. Kwa Gachagua, Mheshimiwa Gachagua, yeye ni kiongozi wa ukabila. Kwa sababu ukiangalia Mangu na hizo mashule zile ziko Mount Kenya, iko na walimu kutoka katika kabila zote. Na tunajua kwamba hakuna kwa katiba ya Kenya ama ile nini ya kuchagua wanafunzi kwenda shuleni, hakuna sheria yote inasema kwamba wanafunzi kutoka kwa hii region ndio inafaa hii shule wanajengewa hii shule. So Gachagua hiyo kabila yake ndio itamuumiza zaidi, na atahakikisha kwamba amegawa Wakikuyu na jamii zingine mpaka ameweka Wakikuyu kwamba hata kama umemuona na Kakamega kwetu ninamuona kama mkabila, kwa sababu kiongozi wao ni mkabila. Mimi ninawaomba kwamba kwa sababu ya hii picha ambayo Gachagua ameonyesha, hata kama huku unapenda Ruto, pigia Ruto kwa sababu ya kumaliza ukabila, ili kwamba tushikane pamoja tumalize nini ukabila kupitia kwa kupigia Ruto, kwa sababu tukipatia Ruto tamu ya pili atanyorosha hii watu mpaka kila mtu aheshimiane. Raila alikuwa anasema, kuna Kijaluo Raila alitumia siku nyingine akasema tini, mimi ni Mluya lakini nataka kutumia hiyo Kijaluo kwamba wadhikare koduka bimgiguok.
Tutaumana kama nyani na umbwa.
So raundi hii Ruto akichukua tutaumana na nyinyi
Tutaumana nyinyi kama nyani na umbwa.
Kama paka na panya.
kama kabimgiguok hiyo. Ha? So nataka kuhakikishia kwamba lazima tushikane ili kwamba tumalize ukabila. Asante sana.
Alright.